Alhamdulillah, Sheikh Bashir, Uislamu ina nguzo tano, wewe unajua. Ni kutamka shahada la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ya pili sala, ya tatu ni somo, ya nne zaka, ya tano haji. Na nguzo ya nyumba kama moja imepotea, nyumba hii hawezi kusimama, itaporomoka. Sasa huyu ambaye anafanya sadaka anasali, lakini ana Ramadhani hafungi na hana dharura, hana udhur, basi tumuulize huyu, labda ana matatizo katika akili huyu, kama akili yake timamu. Na tunamuuliza bwana, mimi nasomu siwezi kufunga na sio faradhi kwangu, na akili yake timamu, huyu ni kafiri, sio Muislamu. Hata kama amesali, ametoa sadaka, Mungu hawezi kubali zaka hii, sadaka hii, wala zaka hii, wala sala hii, madama hajatimiza nguzo katika Uislamu na tena amekataa kiinadi, apinga, huyu ni kafir. Naam.
Kama akiwa mzembe tu nini.
Kujua mazingira ameishi yeye, kama ameishi kijiji kule hakuna dini, watu wazazi wake hajamfundisha dini, basi huyu tuombe udhuru, lakini tuelimishe. Baada ya kumfundisha hataki tena, ataingia ukafiri. Naam.
Pia swali hili ni kinyume sasa ya hili swala ni kwamba huyu mtu anafunga nini, kwamba yeye ni Muislamu ila haswali yake naye haswali Ramadhani yote haswali hata nje ya Ramadhani.
Hii katika Hii Sheikh Bashir, katika kitu ajabu ya dunia hii, yaani ibada nzito, masaa 12 mtu anakaa njaa anatekeleza, lakini sala dakika 5, 6, 7 na anasali fanya pesi dakika 10 hawezi kurudi zile siku hizi sala zetu hawezi. Sasa mtu hana sema, hana matatizo ya watu. Yani, na Mtume katika hadithi anasema tofauti sisi na wakafiri, sala yoyote ambaye katika umati yangu hasali ni kafiri. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema anamtambua umati wake siku Kiyama kwa alama ya wudhu, sema wudhu inatoa nuru. Sasa kama alikuwa maana asali alikuwa hachukui wudhu. Sasa huyu anafunga bila sala, tuna wasiwasi naye huyu ambaye Uislamu wake tuna mashaka naye, huyu sio Muislamu, anafunga alafu asali. Wengine wanasema huyu kama ni punda umzuia asipate majani. Wewe umemfunga punda asubuhi mpaka maghrib asipate majani, baadaye unamwachia eti anafuturu hivi, hauwezi kupata thawabu punda. Maana yake punda ni somo kwake sio lazima. Somo fardh ni kwa Muislamu ambaye akili timamu, ambaye ana afya na sio msafiri. Naam.